Cha mema yatakayokuwa, wala si sura yenyewe ya mambo hayo. Kwa dhabihu zile zile wanazozitoa kila mwaka daima, haiwezi wakati wowote kuwakamilisha wakaribiao. Bwana bariki sana. Kuna dhabihu ambazo zinatolewa katika makanisa mengi katika ulimwengu huu. Biblia inaanza kusema kwamba Torati ni kivuli cha mema yatakayokuja, wala si sura yenyewe. Na tunajua kwamba Biblia imesema kwamba Kristo alikuja na neema na ukweli, lakini sheria na Torati zilikuwa na Musa. Bwana bariki sana. Sasa kwa sababu ile sheria za Musa zilikuwepo hapo, tukapata neema na ukweli. Sasa ukweli ulipokuja, ni sasa tutoke katika Torati na sheria ili tufuate hii ukweli ambao umekuja kwetu. Bwana abariki sana. Na huu ukweli ni Yesu Kristo. Anapoishi ndani yetu, yeye ni tumaini la utukufu. Amen. Anasema kwamba wala si sura yenyewe, kwa dhabihu zile wanazozitoa kila mwaka. Unajua wakati huu kulikuwa na makuhani, alafu kulikuwa na kuhani mmoja mkuu wa Mungu. Bwana bariki sana. Sasa huyu kuhani mkuu wa Mungu alikuwa anafanya kazi yake kila mwaka, anaingia kwa hekalu mara moja. Alafu kulikuwa na makuhani ambao pia walikuwa wanafanya kazi yao kila siku. Sasa ile hema ilikuwa imegawanywa huku, kuhani yule mkuu alikuwa anaingia huku na kuhani wale wengine wa huku wanafanya tu kazi yao kila siku. Lakini Kristo alipokuja akatolewa, Mungu akatoa dhabihu moja, dhabihu ambayo inashinda dhabihu zote katika ulimwengu, na dhabihu ambayo hakuna mwanadamu atakayekuja kutuambia ya kwamba ameleta dhabihu kuliko Kristo. Bwana bariki sana. Ni Kristo alitolewa na ni mara moja. Mpaka leo wale wanaomwamini wanapata kubadilishwa. Ukimwamini leo unapata kubadilishwa na unakuwa na uzima wa milele. Bwana bariki sana. Sasa hilo ndio toleo ambalo Mungu alileta. Yaani alitoka katika ile Torati na sheria tukapata ukweli na neema. Na leo hii tumekombolewa kupitia kwa hiyo neema. Bwana abariki sana. Anasema mstari wa 5, nitakuwa narukaruka kidogo. Kwa hiyo ajapo ulimwenguni asema dhabihu na toleo hukutaka, lakini mwili uliliwekea tayari. Bwana abariki sana. Sasa Kristo hataki tena mambo ya matoleo. Mpaka nielewe vizuri, usije ukaenda huko nje unasema kule wataki watu watoe. Tunataka utoe ili pia tuweke token. Bwana abariki sana. Tutoe pia tutengeneze hizi zinaharibika wakati mwingine. Bwana abariki sana. Lakini yale matoleo ambayo ni lazima lete hii. Kuna wakati nilikuwa nashiriki kwingine, siku moja tulikuwa natoa sadaka kwa kikapu. Sasa siku moja yule bwana, maanake yeye ndio mkubwa wa pale, akasema leo hatutumii ile, tunaweka hapa. Alafu akasimama pale kwenye pulpit hivi, anakuona vile unakuja unaweka. Sasa wewe ukiwa na 50 yako kama 20 hutatoa, kwa sababu anataka kuona noti zikianguka, noti kubwa kubwa. Bwana abariki sana. Na akasema leo tunataka tutoe zaidi ya vile ambavyo hatujawahi toa, zaidi, toa kabisa. Bwana abariki sana. Badala ya kuambia watu jitoe wewe mwenyewe uwe dhabihu iliyo hai. Hii ndio dhabihu inayompendeza Mungu. Bwana bariki sana. Haya matoleo hayakumpendeza Mungu, maanake yalikuwa yanatolewa kama kulingana na sheria, na huko tulishatoka. Sasa toleo letu ni sisi, mimi na wewe kuwa dhabihu inayompendeza Mungu. Bwana abariki sana. Ni mimi na wewe tunajitoa sasa. Mstari wa 8 inasema hapo juu asemapo dhabihu na matoleo na sadaka za kuteketezwa na hizo za dhambi hukuzitaka wala hukupendezwa nazo, zilitolewa kama ilivyoamuru sheria, vile tumesema. Unajua kulikuwa na sheria nyingi na watu walikuwa wanazifuata. Usipofuata wewe haupo, unaweza ukapigwa mawe. Lakini tunao msamaha, ukombozi ambao uliletwa na Kristo, ya kwamba kwa wale wanaomwamini. Mstari wa 9 anasema ndipo asemapo, tazama nimekuja niyafanye mapenzi yako, aondoa la kwanza ili kusudi alisimamishe la pili. Bwana abariki sana. Yaani lile ambalo Kristo alikuja kuliondoa ni kwamba alikuja kuondoa sheria na torati ili apate kusimamisha la pili.
Ukweli na neema. Bwana abariki sana. Na ukweli ni kwa neno la Mungu, na Yesu Kristo ndiye kweli, na yeye ndiye njia ya uzima. Kwa hivyo hatuwatazami tena wanaotuambia kwamba toa hii, toa hii, fanya hivi. Tunafuata ukweli wa Yesu Kristo. Alipokuja akasema, sasa nimekuja kuyafanya mapenzi ya Mungu. Ni kwamba yeye aondoe lile la kwanza ili tupate kuwa na ukweli ndani yetu. Na ukweli nimesema ni neno la Mungu. Yesu Kristo mwenyewe, sio ule mwili. Yesu Kristo mwenyewe akiwa neno, hilo ndilo kweli. Bwana abariki sana. Kwa hivyo ni mimi na wewe, ni jukumu letu tuamue ya kwamba tutafuata kweli ama tutarudi katika sheria ambazo zilikuja zikafika wakati. Unajua hizo sheria za Musa zilikuja zikafika wakati, na watu wakiambiwa hii wanapinga kwa sababu hawajasoma katika Biblia ya kwamba hizi sheria ilifika wakati ikafika mwisho wake, alafu sheria mpya ikaja ya neema na kweli ikachukua. Ndio hii Kristo anasema alikuja kuondoa ili apate kusimamisha ya pili ambayo ilikuwa ni kamilifu. Bwana bariki sana. Baada ya Mungu kumtoa mwanawe wa pekee kuwa dhabihu iliyo hai, dhabihu ambayo iliondoa dhambi za ulimwengu. Ulimwengu ni mimi na wewe. Wale waliomwamini wakamuona kama mwana pekee wa Mungu wana uzima wa milele ndani yao. Bwana bariki sana. Sasa ni kusudi lake mimi na wewe tupate kuamua ya kwamba huyu ndiye Kristo, huyu ndiye tutamfuata. Unakumbuka Yohana alipokuwa na wanafunzi wake, walipomwona Yesu Kristo akuja, Yohana akamwambia, tazama nani? Tazama nani? Mwana-kondoo wa Mungu aondoaye dhambi ya ulimwengu. Wale wanafunzi wake hawakubaki kwa Yohana. Wale wanafunzi walimfuata Yesu Kristo. Bwana abariki sana. Tofauti na vile tunaelekezwa, fuata huyu, huyu ndiye, huyu ndiye. Hapana, tutamfuata Yesu Kristo akiwa ndiye ukweli na uzima. Bwana abariki sana. Yeye ndiye alitolewa ili sisi tupate kusamehewa dhambi zetu, na dhambi zetu zimekwisha samehewa. Kwa hivyo wewe kama uamini umesamehewa, bado uko katika hiyo hali. Mungu bado yupo, hajabadilika. Yeye ni yule jana, leo na hata milele. Bwana bariki sana. Mstari wa 18 anasema, basi ondoleo la hayo likiwapo, hapana toleo tena kwa ajili ya dhambi. Bwana abariki sana. Ndio tunasema tukisoma neno la Mungu tunakataa kudanganywa. Hatutadanganywa tena, kwa sababu Kristo alishatolewa mara moja. Hakuna kitu mwanadamu atasimama tuambie toa hii, fanya hii, fanya hii ili uweze kusamehewa dhambi zangu. Unajua kuna watu tu wamefundishwa sana, sijui kulikuwa na laana ya ukoo, sijui laana ya familia, sijui laana ya nini. Kuna wakati nilikuwa Kericho, pastor wetu alitufundisha mambo haya. Mpaka siku moja tukaambiwa tuje na fimbo asubuhi, tunataka kuchapa Farao. Tulienda na fimbo, chapa Farao, laana ya ukoo, chapa. Bwana abariki sana. Amen. Lakini Biblia inasema ya kwamba toleo kama hili vile lilishatolewa, ilimaliza kila kitu. Hakuna tena cha laana ya ukoo, hakuna tena sijui ya laana ya familia, ni Kristo peke yake.